Mimi naitwa Edward Maura, diwani wa Nainokanoka na mwenyekiti wa baraza la wafugaji. Kama alivyosema mtangulizi aliyoongea, amefafanua kwa kina na kuonyesha tofauti yetu na taarifa ambayo imetolewa na msemaji wa serikali tarehe 15 mwezi huu kama alivyosema. Katika taarifa msemaji mkuu wa serikali, na nukuu sehemu ambayo ameiandika na akabolt, naomba ni nukuu. Serikali inaendelea kusisitiza kwamba zoezi hili mpaka ni la hiari na wananchi waepukane na taarifa potofu kuwa kuna uvunjifu wa haki za binadamu na uondoaji wa watu kwa nguvu. Tunaamini hii taarifa msemaji wa serikali ameiandika akiwa anamaanisha. Kama taarifa hii serikali, msemaji mkuu wa serikali ameandika akiwa anamaanisha, tunatoa mapendekezo haya na tunaomba yatekelezwe. Kwenye taarifa yake yote, msemaji wa serikali amewaambia Watanzania na dunia kwa ujumla kwamba tarafa ya Ngorongoro kuna miradi zinaendelea na tunapata maendeleo kama Watanzania wengine. Na wote tumesikia mwenzetu alivyosoma kwamba kwa muda wa miaka 3 tangu tuanze zoezi la kuhamisha watu kwenda Msomera, hakuna hata tundu la choo imejengwa kwa tarafa ya Ngorongoro. Lakini kama msemaji wa serikali anasema si tunaozungumza hapa tunaongea uongo, nataka ni bolt hiyo. Kesho achukue waandishi wa habari aje tarafa ya Ngorongoro, atembelee kata yoyote au kijiji yoyote, akague mradi ambao unaendelea ili kudhibitisha umma kwamba kuna maendeleo yanaendelea katika tarafa ya Ngorongoro. Kwa kuwa serikali kupitia msemaji mkuu wa serikali amesema kwamba miradi inaendelea, wananchi hawataondolewa kwa nguvu na miradi zinaendelea katika tarafa ya Ngorongoro, tunaomba kutoa mapendekezo yafuatayo. Serikali kupitia mamlaka hifadhi ya Ngorongoro kutoa vibali vya ujenzi na kuruhusu kuendelea kwa miradi ya maendeleo yaliyosimamishwa katika tarafa ya Ngorongoro. Serikali irejeshe mkataba baina ya baraza la wafugaji NFRA ili kuhakikisha upatikanaji wa chakula katika eneo la Ngorongoro, kwa kuwa wenyeji wa Ngorongoro hawaruhusiwi kulima. Kwenye taarifa ya msemaji mkuu wa serikali amebainisha kwamba wananchi wa tarafa ya Ngorongoro tunapata chakula ya bei nafuu kwa gala ambalo liko Endulen. La kwanza, hakuna gala Endulen. La pili, hakuna punje ya mahindi ambayo iko kwa tarafa ya Ngorongoro. Lakini kabla ya miaka 3 tulikuwa na mkataba ambayo tumesaini baina ya baraza la wafugaji, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na NFRA ambayo ndio ilikuwa inatupatia mahindi ya bei nafuu. Kwa kuwa serikali wanajua hilo ni hitaji, warejeshe mkataba huo. Serikali irejeshe meza ya mazungumzo kati wenyeji wa Ngorongoro na serikali ili kuweza kuweka mkakati wa kuendelea kulinda uhai wa wananchi wa tarafa ya Ngorongoro pamoja na hifadhi. Kabla hili jambo la Msomera, tulikuwa na mikutano ya kukutana na kuzungumza na serikali na kuweka namna bora ya kutatua haya matatizo. Tunaona kuna haja ya serikali kurejesha hiyo meza ya mazungumzo, tuendelee kuzungumza ili tuone namna bora ya kuendeleza kuilinda ile eneo la Ngorongoro. Serikali isikwepe jukumu la kusimamia na kuwaendeleza wenyeji wanaishi katika eneo la tarafa ya Ngorongoro kama sheria iliyoanzishwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inavyosema. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, bajeti ya bilioni 180 mpaka 170 ambayo inapokelewa kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inatakiwa igawanyike kwa majukumu makuu matatu: uhifadhi, utalii pamoja na kuendeleza wenyeji. Kwa hiyo serikali kupitia fedha ambayo inapata mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro sio hisani kwa watu wa Ngorongoro, kwa sababu tumeitunza ile hifadhi. Katika taarifa iliyotolewa na UNESCO hivi karibuni imebainisha kuwa tishio kubwa la hifadhi ya Ngorongoro ni kukithiri kwa shughuli za utalii ndani ya eneo la Ngorongoro na sio wenyeji. Tunashauri serikali Kupitia wataalamu wa Wizara ya Maliasili wasome ripoti ya mwisho ya UNESCO ambayo imewabainishia kwamba shughuli za kitalii ambazo inafanyika kwa mafuriko sasa hivi katika eneo la Ngorongoro ndio tishio kubwa na sio kuwepo kwa wenyeji. Kwa hiyo tunaitaka serikali au tunaiomba serikali itupie jicho kwenye swala la utalii katika eneo la Ngorongoro, kwa sababu lile eneo tutaliharibu angali tunasema tunawahamisha wananchi kwenda Msomera. Mkataba uliosainiwa baina ya NPC, NCA, NDC ambaye inasababisha mateso na manyanyaso kwa wanafunzi wa Baraza la Wafugaji waliokuwa wanasomeshwa na Baraza la Wafugaji kupitia Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ivunjwe. Kuna mkataba ambao ulikuwa umesainiwa na kulazimisha fedha ambayo watoto wetu walikuwa wanapatia kwenda halmashauri. Watoto hapa tunapoongea sasa hivi wanateseka mashuleni na wengi wao wanaacha shule kwa sababu ule mkataba umeweka ukiritimba na ugumu na kufanya wale wanafunzi kuwa na ugumu wa maisha. Tunashauri serikali kuvunja ule mkataba kwa sababu hauna maslahi kwa watu wa Ngorongoro. Kwa kuwa serikali imesema kwamba kuna miradi za maendeleo, serikali imwelekeze mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro kuruhusu fedha zote zilizoko kwenye akaunti za vijiji na taasisi za umma zitumike haraka sana kwenye miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa imelengwa nazo. Serikali irejeshe fedha za uendeshaji katika hospitali ya Endulen pamoja na kuruhusu mkataba baina ya Jimbo Katoliki na wilaya ya Ngorongoro ambayo hatimaye itaifanya Jimbo Katoliki kurejesha ile ndege ya Flying Medical Services ambayo huwa inafanya kazi nzuri ya kuwaokoa akina mama wajawazito na pamoja na watoto wadogo. Serikali iagize mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuacha mara moja unyanyasaji wa wenyeji hasa wanapoingia kwenye lango la Lodare na kuhakikisha kwamba mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inafanya ushirikishwaji wa wenyeji katika swala la uwekezaji wa utalii ambao unaendelea katika maeneo yale. Serikali itoe fidia ya mifugo ili kunusuru wananchi waliofilisika kwa kupoteza mifugo mingi baada ya kula chumvi waliotolewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa mifugo ambayo ilikuwa na kusudi la kufanya mifugo kuingia kwenye bonde la Kreta. Nawashukuru.
Hapa tunaleta taarifa kwa vyombo vya habari tukiwa wenyeji wa Ngorongoro, tukifuatilia na kutoa maelezo yetu kuhusiana na taarifa ya msemaji mkuu wa serikali alipokutana na waandishi wa habari tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu. Ndugu wanahabari, tarafa Ngorongoro ina kata 11 na vijiji 25 na idadi ya watu wasiopungua 107,000 10,000, tuko kwenye 7,000 10,000 sasa, na inapitia wakati mgumu, hasa sisi wenyeji tulioko ndani, kutokana na kushinikizwa. Kushinikizwa maana yake hakuna uhalali pale wa sisi kuondoka, tunashinikizwa. Kushinikizwa kuhama makazi yetu, huko serikali ikijinasibu kwamba watu wanahama kwa hiari. Ndugu wanahabari, sisi viongozi kutoka tarafa ya Ngorongoro, kwa niaba ya wananchi tunaoongoza, tumesikitishwa na kauli tata za msemaji mkuu wa serikali kwamba serikali inaendelea kutoa huduma katika eneo la tarafa ya Ngorongoro. Tunaomba Tanzania na umma ifahamu kupitia ninyi waandishi wa habari kuwa tangu mwaka 2021 mwezi wa 3 hakuna huduma yoyote ambayo inaendelea Ngorongoro.
Miradi mingi tokea wakati huo katika tarafa ya Ngorongoro hakuna mradi wowote ambao unatekelezwa kuanzia mwezi wa 3 mwaka jana, mwaka 2021. Haijawahi kufanyika tena mradi wowote. Hata hivyo, tunahuzunishwa na kauli ya msemaji wa serikali kutangaza eneo la Ngorongoro kuwa ni eneo hatari kuishi binadamu. Hilo limetusikitisha, huku akijua sio kweli tayari, kwani eneo la Ngorongoro ndio eneo pekee duniani ambalo binadamu na wanyama wanaishi kwa amani bila kudhuriana. Tunaposema kuishi kwa amani bila kudhuriana, ni hakika waandishi wa habari mnaelewa nani nyingi sana zilikuwa zinafanyika kama tokomeza ile nani ujangili, lakini Ngorongoro toka imeanza haijawahi kuwa na rekodi yeyote ya ujangili, na tunaishi ndani. Na ndio maana eneo hilo likatangazwa World Heritage Site. Lakini vile vile ndio maana eneo hilo limetoka kutoka mapato ya milioni 40 kwa miaka ya nyuma, leo tuko bilioni 1 na bilioni 1 na 70 na bilioni 180, tuko hapo.
Bilioni 100 na
Kwa hiyo inaonyesha amani iliyopo kwa watu walioko pale, yaani hakuna amani iliyopotezwa na watu walioko pale. Ndugu waandishi wa habari, kuna kauli iliyotolewa kwamba serikali inajali watu wake, inajali watoto, inajali wakina mama. Lakini ieleweke wazi kwamba serikali yetu imeshindwa kuwajali watu hao. Kwa hiyo wote mnatambua kwamba wanyama kule kwetu, na sisi tunawatambua kwamba hawajawahi kuwa tishio tangu kuanzishwa kwa hifadhi ya Ngorongoro, ukilinganisha na vifo vya Watanzania wengi wanaofariki mijini kwa ajali za pikipiki, na ukiachilia mbali vyombo vingine vya habari. Ifahamike kuwa kitendo cha kuendeleza dhana ya ulinzi na kuondoa watu ndani ya hifadhi ndio inapelekea kukithiri migogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Mfano ni miaka ya hivi karibuni ambapo kumeibuka wanyama kuvamia makazi ya watu ambayo ni nje ya hifadhi na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali, yaani kupoteza mifugo kwa wafugaji, mazao kwa wakulima na mara nyingine kupelekea kupoteza maisha ya watu. Tunatambua kwamba jukumu la serikali yeyote, namba moja, serikali ni kulinda maslahi ya raia wake. Je, serikali yetu imelinda vipi wanawake na watoto wanaopoteza maisha kwa kukosa huduma ya matibabu kwa kudhoofishwa kwa huduma za afya? Hilo ndilo linaloendelea sasa hivi. Surua imenyanyuka kule, maana watu surua ambayo na hakika Tanzania ilishaondokana huko, sasa hivi inasumbua sana kwa sababu ya watu kukosa huduma hiyo. Ndugu wanahabari, katika taarifa ya msemaji mkuu wa serikali kwa vyombo vya habari tarehe 15 Disemba ilibainisha kwamba tarafa ya Ngorongoro ina vituo 4, zahanati 9 na hospitali 1, huduma ya umeme, huduma za maji katika vijiji vyote, ghala la chakula pamoja na chakula ya bei nafuu, huduma ya barabara katika tarafa ya Ngorongoro. Yafuatayo ni maelezo ya kina kuhusu kinachoendelea katika eneo la tarafa ya Ngorongoro. Moja. Awali ya yote tunapenda kuwajulisha kuwa hakuna kituo cha afya chochote katika tarafa ya Ngorongoro. Hakuna kituo cha afya chochote katika tarafa ya Ngorongoro. Narudia isije kasemekana tumekosea. Hakuna kituo chochote cha afya ndani ya tarafa ya Ngorongoro, hasa baada ya kuhamishwa mamilioni ya pesa. Kulikuwa na lengo la kuanzisha vituo, Tulikuwa na kituo cha Nainokanoka, walihamisha milioni 500 ilikuwa itengeneze hicho kituo fedha, na kutoka zahanati ya Nainokanoka kupeleka Msomera. Wote mnajua Msomera ilipo. Kunyima umaliziaji wa majengo muhimu na kuondoa vifaa katika kituo cha Osinoni na kunyima fungu la uendeshaji kiasi cha shilingi milioni 500. Hiyo niliyowaambia. Milioni 500 iliyokuwa inatolewa katika hospitali moja kubwa ya kanisa Katoliki inayoitwa Endulen Hospital. Sambamba na kuzuia huduma ya dharura iliyokuwa inatolewa na jimbo Katoliki kupitia shirika la Fly Medical Service. Hiyo nayo imezuiliwa. Hata hivyo, zahanati nyingi ndani ya eneo la Ngorongoro zinatoa huduma duni baada ya kunyimwa kibali ya kufanya ujenzi na ukarabati wa majengo muhimu ikiwemo nyumba za madaktari na nesi, mfano zahanati za Ngoile, Esere, Rikepusi, Bulati na Olmekeki. Tatu, uwepo wa chakula cha bei nafuu kama alivyosema kwa tarafa ya Ngorongoro. Baada ya serikali kuanza zoezi la kuwahamisha wananchi kwenda Msomera ili kulazimisha wananchi kuondoka, huku serikali ikiendelea kuwahadaa Watanzania na dunia kwa zoezi la kuwahamisha wenyeji wa Ngorongoro ni la hiari, huku serikali imesimamisha huduma zote za jamii ikiwepo upatikanaji wa chakula katika eneo ambayo inajulikana kuwa kilimo hairuhusiwi. Na serikali ikaamua kuvunja mkataba baina ya baraza mkataba uliokuwepo baina ya baraza la wafugaji wa Ngorongoro na NFRA ambayo ndio walikuwa wanashirikiana kutoa huduma ya mahindi ya bei nafuu kwa wananchi wa tarafa ya Ngorongoro. Badala yake kuhamisha huduma hiyo kwa wananchi. Huduma hiyo imehamishwa kwa wananchi wa Msomera. Kwa hiyo mahindi ambayo yalikuwa yanasemekana yanaletwa huku hakuna. Kwa hiyo hata hivyo hakujawahi kuwa na gala la chakula katika kijiji anachodai kijiji cha Endulen kina gala kubwa. Hakuna. Picha ya gala iliyopo sehemu Endulen sasa hivi nitawaonyesha muelewe kwamba pale hakuna gala. La nne, tunakiri kuwa serikali kupitia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wanashirikiana na baraza la wafugaji na halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro kusomesha baadhi ya wanafunzi kutoka katika familia maskini za tarafa ya Ngorongoro. Lakini tangu kuanza kwa zoezi la kuhamisha wananchi wa tarafa ya Ngorongoro, wananchi wa Ngorongoro, wanafunzi wa hao wamepata adha, tabu na mateso hasa ya NCAA kufanya mbinu. Hakuna kijiji au taasisi yeyote ya umma yenye umeme ndani ya tarafa ya Ngorongoro isipokuwa NCAA na wawekezaji walioko kule mahoteli makubwa yaliyoko huko, ambayo ndiyo chachu kubwa ya sisi wananchi kupata taabu hizi. Sita, katika tarafa ya Ngorongoro hakuna shule tano za sekondari kama msemaji wa serikali anavyosema, bali kuna sekondari tatu ambazo ni shule ya sekondari ya Mbaruai ni high school, Nainokanoka Secondary High School pamoja na Ngorongoro Girls. Hizo ndizo shule tatu zilizoko tarafa ya Ngorongoro za sekondari. Shule hizo tajwa hapo juu hutoa huduma zake katika mazingira magumu na hatarishi kwa afya ya watumishi na wanafunzi kwa kunyimwa vibali vya ujenzi na ukarabati wa majengo na miundombinu zingine muhimu kama vile madarasa, vyoo, mabweni, maktaba, maabara, bwalo. Aidha, katika shule hizi tatu pekee ndani ya eneo la Ngorongoro, madhara yafuatayo yametokea kutokana na serikali kuzuia upatikanaji wa huduma hizi. Katika shule ya sekondari ya Ngorongoro Girls, jumla ya shilingi milioni 80 za ujenzi wa bweni zimeondolewa. Waliletewa kwa ajili ya ujenzi, zimeondolewa. Jumla ya shilingi milioni 100 za ujenzi wa bwalo la wasichana na shule ya wasichana Ngorongoro Girls zimechukuliwa. Jumla ya shilingi milioni 200 za ujenzi wa madarasa 4 zimeondolewa.
Hizo ndizo huduma anazodai bwana mkubwa wa serikali huyo kwamba zinaendelea, kati ni uongo mtupu. Pili, katika shule ya sekondari ya Mbaruai jumla ya shilingi milioni 180 za ujenzi wa madarasa zimeondolewa. Na katika shule ya sekondari ya Nainokanoka jumla ya shilingi milioni 120 za ujenzi wa madarasa zimeondolewa. Katika tarafa ya Ngorongoro kuna shule 29 na si 25 kama anavyosema msemaji wa serikali, ambazo kwa sasa ni shule bora kielimu katika wilaya ya Ngorongoro kwa mujibu wa matokeo ya mitihani ya taifa kwa miaka yote hii inayofululiza. Lakini shule hizi zinatoa huduma katika mazingira magumu na hatarishi baada ya vyoo kujaa na kunyimwa vibali vya kujenga au kukarabati, jambo ambalo likiendelea lilivyo, wazazi wengi watalazimika kutowapeleka watoto katika mazingira hayo. Hivyo itakuwa ni uvunjaji wa sheria zinazowalinda watoto duniani. Serikali kupitia halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro imehamisha fedha nyingi zinazotakiwa kuendeleza miundombinu katika shule mbalimbali za tarafa ya Ngorongoro. Mfano, jumla ya shilingi milioni 256 zilitolewa kutoka akaunti ya shule za msingi na kuhamishwa katika kijiji cha Msomera wanakohamishiwa watu kule. Shule ya msingi, katika shule ya msingi Rikipori, shule ya msingi Endulen na shule ya msingi Ereko. Fedha zilitolewa katika shule, jumla ya fedha hizo. Fedha jumla ya shilingi milioni 80 za ujenzi wa bweni katika shule ya msingi Endulen nazo zimechukuliwa. Fedha jumla ya shilingi milioni 638 za ujenzi wa shule mpya bajeti ya mwaka 2021 Endulen zimeondolewa. Na jumla ya shilingi milioni 180 za ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi Misigio zimeondolewa. Msemaji mkuu wa serikali kuendelea kusema hakuna huduma iliyozuiliwa ndani ya Ngorongoro ni kuendelea kuhadaa umma wa Tanzania na dunia nzima. Tuna haki ya kuhudumiwa na kodi zetu kama walivyo Watanzania wengine. Tunamtaka msemaji mkuu wa serikali atafakari kama sisi tunasema uongo, atoke hadharani awaambie Watanzania ni mradi gani wa maendeleo unaoendelea kwa sasa katika tarafa ya Ngorongoro, na je na aje na waandishi wa habari kukagua ili Watanzania waone. Katika tarafa ya Ngorongoro barabara zinazotumika ni zile zinazoenda tourism destination pekee ambazo zinajengwa na NCAA kuhudumia watalii wanaotembelea hifadhi, lakini barabara zote zinazoelekea vijijini hazijajengwa au kufanyiwa marekebisho kwa muda wa miaka 4 sasa.
Diwani kutoka tarafa ya Ngorongoro na ni mjumbe wa baraza la wafugaji. Ndugu wanahabari, mimi naunga taarifa mkono ambayo tumetoa kama wananchi wa tarafa ya Ngorongoro, na tunashangaza sana kama mama, kama mwanamke, taarifa iliyotolewa na msemaji mkuu wa serikali kwamba yani wana huduma kutoka nani, wana huduma ya jamii pale tarafa ya Ngorongoro, kwa sababu pale kwenye hospitali ya Endulen hamna hata huduma yoyote ambayo inaendelea. Wamama wananyanyasika, watoto wananyanyasika na wanakufa. Kati juzi kuna mtoto ambaye tumempoteza ambaye ilikuwa ni tarehe 6. Mama amefanyiwa operation kutoka hospitali ya Endulen kufika pale FM, mtoto akapoteza maisha. Kama ingekuwa kuna huduma au hajatolewa zile hela ambayo inahudumia hospitali ya Endulen, wamama tungepata msaada pale. Wanaposema kwamba tuna huduma ya chakula, hiyo hamna, ni uongo mtupu. Kwa hiyo tunaomba serikali atuangalie, na Mama Samia rais wetu tunaomba aje Ngorongoro, maana wanawake wenzake wanaumia na tunaangamia. Na wasisikilize uongo, maana watu wanapoteza mama, kwa hiyo wanatoa uongo. Hatuna huduma wote pale kwenye tarafa ya Ngorongoro inachoendelea. Ombi lingine ni ombe tu nyewe waandishi wa habari, Tunaomba mtoeni taarifa yetu kama tunavyosema, maana sio wenyewe mmesema, ni sisi wanawake watu wa Ngorongoro tunateseka na tunaumia.
Kwa majina naitwa Nayai Sung'are, ni mwakilishi wa kina mama tarafa ya Ngorongoro. Naunga taarifa ambayo tumeitoa kama wananchi wa tarafa ya Ngorongoro kwamba nataka niongezee kwamba katika suala la afya kwamba wanawake sisi tunamuomba rais wetu Samia Suluhu Hassan atuangalie, kwa sababu msemaji mkuu wa serikali wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwenye taarifa yake aliyeandaa tarehe 10 na aliyesoma kule akiwa Dodoma tarehe 15 mwezi wa 12 2023 alisema kwamba tunaondoa wakina mama ili kuwalinda, sawa kuwalinda mama anayepitia changamoto. Kwa nini asitulinde katika masuala ya afya kama anavyodanganya umma kwamba sisi wanawake tunaoishi Ngorongoro tunapata huduma zote? Naomba nitoe tu taarifa kwa umma kwamba sisi tunanyanyasika na hatutendewi haki yoyote kama anavyosema msemaji mkuu wa serikali. Asanteni.
Kwa majina naitwa Thomas Oltuati, ni mwenyekiti wa kijiji cha Endulen. Ndugu waandishi wa habari, taarifa yote iliyotolewa na wajumbe walionitangulia ni ya ukweli kabisa. Lakini vile vile bado tunawaomba nyie kama waandishi wa habari kwamba taarifa tuliyozungumza mbele yenu ili Watanzania kwa ujumla watusikie, naomba mtoe kama lilivyo. Mfano, hospitali ya Endulen ambayo iko kijiji changu, tarehe 3 mwezi wa 11 tulimpeleka wazazi wajawazito wawili, wakashindwa kujifungua, na hospitali ya Endulen wakashindwa kupata gari ya kupeleka Karatu kwa ajili ya kukosa huduma. Bado wale wakina mama wakapoteza maisha yao. Ndugu waandishi wa habari, swala la Embarwai Sekondari ni shule, ni sekondari ambayo iko kijiji changu. Fedha shilingi milioni 66 imehamishwa na wakaacha misingi za darasa ambayo ilikuwa inaendelea. Waandishi wa habari, Endulen Hospital wamepunguza baadhi ya vituo kwa ajili ya kukosa huduma ya kuendesha hospitali, na ndio maana ugonjwa wa surua kama wajumbe walionitangulia kuzungumza tayari imeshalipuka kwa ajili ya kukosa huduma mafuta ya kuendelea kupeleka magari na kutoa huduma kwa wananchi. Waandishi wa habari, shule ya msingi ya Endulen ambayo ni shule ambayo iko kijiji changu kama mwenyekiti wa kijiji, vyoo vimejaa na watoto wanaotumia ni watoto 1946 ambayo wamekosa sehemu ya kujistiri, na mpaka tukachukua hatua ya kuchanga michango ya wananchi na kuja kutafuta gari la kuchukua uchafu manispaa ya Arusha. Lakini mpaka tunavyoongea hiyo gari bado hatujaipata. Bahati nzuri shule imeshafungwa, lakini shule ikifunguliwa kama hatujapata hiyo huduma, ina maana shule haitaendelea. Waandishi wa habari, shule ya Ndia ambayo wananchi wamewahi kuzungumza na kujaribu kupush serikali yao ili madarasa yafanyiwe marekebisho, kwa sababu nyufa zimepasuka, kwa hiyo inaangukia watoto. Watoto ambayo wanaoishi shule hiyo ni watoto 920, lakini wanaenda kukosa huduma ya madarasa. Ndugu waandishi wa habari, tuliamua kuja kuongea na vyombo vya habari ili rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kujua kwamba kuna Watanzania walioko Ngorongoro ambayo hawajapatiwa haki zao za kimsingi. Ndugu waandishi wa habari, barabara la Embarwai ambayo linatoka senta ya Endulen kwenda na inahudumia wananchi, inahudumia Watanzania 1300 na ushee, hakuna gari inayoweza kupita kutoa huduma shule hiyo, na bado wasemaji wa serikali wanasema kwamba huduma inaendelea. Ndugu waandishi wa habari, tunawashukuru sana, tunaomba taarifa yetu mtoe kama ilivyo. Asanteni sana.